Mlango ule pale.
Mama, haki ya Mungu.
Hey, we mtoto, nikufanyeje mimi? Nikufanyeje?
Mama, naomba unisikilize. Haki ya Mungu, mimi marehemu babangu afufuke, sina mahusiano yoyote na Kevi. Mama, mimi namheshimu kama kaka yangu.
Sitaki kuniapia marehemu waliolala kaburini, kwa sababu hao marehemu wewe hawajakuambia ufanye unachotakiwa kufanya. Umeamua akili yako hii hapa hii itawaliwe na hisia zako. Sasa sina huruma na wewe. Hapa tayari kuna masuala yanaendelea kati ya familia yangu mimi na ya Christina. Unataka kunitia doa?
Mama, tumuite tumuulize.
Wewe sitaki ushahidi, nyanyuka.
Tumuite tumuulize.
Nyanyuka.
Mama, tumuite tumuulize.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Usinifukuze kwanza mama, tumuite Kevi tumuulize mama kwanza. Mama, usinifukuze mama, nionee huruma mama.
Nyanyuka.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu
Juma, samani mara moja. Hivi Amina ametoka muda mrefu sana?
Hapana, ametoka kama nusu saa hivi iliyopita. Sio muda mrefu sana.
Aya, sawa, asante.
Aya, sawa basi.
ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vime.
Amina, nafikiri nimekufikisha nyumbani. Nikuache ukapumzike nami niwahi kwetu.
Hivi Kelvin, maneno ulioniambia leo unamaanisha au ulikuwa unanitania?
Mimi katika kumbukumbu yangu sifikiri kama kuna siku nilishawahi kuwa na utani na wewe. Nilichokuambia ndio ukweli halisia.
Hivi Kelvin, ukiniangalia mimi sifanani kuwa mpenzi wako au sina sifa za kuwa mwanamke wako? Mbona mimi ni mwanamke mzuri sana, wanaume wengi wananitaka. Ina maana wewe sijakuvutia?
Amina, kwenye maneno yangu ninavyokumbuka, hakuna sehemu niliyosema kwamba wewe ni mwanamke mbaya. Mimi naamini kabisa wewe ni mwanamke mzuri, na kila mwanaume lijali akikuona lazima atatamani kuwa na wewe, lazima utamvutia. Lakini kuna kumuhitaji mwanamke kwa aina mbili, kwa ajili ya tendo au kwa ajili ya maisha. Kwa sasa mimi simuhitaji mwanamke kwa ajili ya tendo peke yake, nahitaji mwanamke wa maisha. Lakini pia mimi naona kabisa hakuna nafasi ya mapenzi kati yangu mimi na wewe, ila naiona nafasi ya urafiki. Hem, tujaribu kuitumia hiyo basi. Sawa?
Kelvin, au unitaki mimi kwa sababu ya Loveness, si ndio?
Mimi nafikiria ni mazungumzo yangu mimi na wewe, wala yamuhusu Loveness. Alafu ondoa hizo fikra kabisa. Sawa?
Ujue Loveness ni ndugu yangu eh? Na endapo atatembea na wewe itakuwa ni usaliti mkubwa kwangu. Hivyo basi sitaweza kumsamehe.
Amina, Mimi nafikiri ungeshuka tu ukaenda kupumzika na mimi nipate kuondoka.
Sawa, mimi naenda, ila kaa ukijua nakupenda.
Usiku mwema.
Na kwako pia, ila zingatia hilo. Loveness.
Umenishtua Amina.
Vipi tena? Mbona usiku? Tena na mabegi. Kuna shida?
Amina, naomba ufungue mlango tuingie ndani. Tutazungumzia ndani.
Hebu niambie kwanza. Mama ananitisha ujue.
Amina, haya yaliyonikuta hatuwezi kuyazungumzia hapa. Naomba tuingie ndani.
Haya sawa. Twende huko ndani.
Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu.
Loveness, kuna nini? Mbona nitisha?
Kawaida tu Amina, mambo yameharibika.
Mambo yameharibika? Unamaanisha nini?
Nimefukuzwa kazi.
Mtume. Kisa nini?
Yaani mpaka sasa sijui sababu ni nini. Lakini ninavyohisi ni kwa sababu ya Kevi.
Hapana. Hatutotoka.
Kwa nini sasa jamani?
Amina, mimi kuna mtu nilikuwa namtafuta. Na nilifanya jitihada nyingi sana lakini sikufanikiwa kumpata. Ila kwa bahati nzuri nilipokaa na James akaniambia kuwa unafahamiana naye. Wakati naweka appointment ya kuonana na wewe, ikatokea kama bahati yule niliokuwa namtafuta sasa amefika nyumbani kwetu. Yaani ninapoongea mimi na wewe sasa hivi yuko nyumbani, nimemwacha. Na ndio maana nikaona nikufuate huku mtaani kwenu ili nisikupotezee muda wako kunifuata mahali ulipo. Kwa sababu kitu ambacho kilinifanya nikutafute tayari nimeshakipata.
Hivi mwanangu unanichukuliaje? Kwanza wewe unayemtafuta ni nani hasa?
Ni rafiki yako Loveness.
Loveness? Kwa hiyo inamaanisha yeye alikuwa kwenye nyumba ya watu ukaacha kufanya majukumu yako ukaanza kutembea na Kevi, si ndio hivyo?
Amina, mimi sijawahi kutembea na Kevi. Sijawahi kumtaka wala hajawahi kunitongoza.
Sasa unataka uniambie sababu ya kufukuza pale katika ile nyumba ni nini?
Ni mama yake tu na Kevi ndio amekuwa akinifikiria vibaya.
Loveness, yule mama ni mtu mzima, hivyo hawezi kusingizia. Kama alikuhisi basi ni kweli ulikuwa unatembea na Kevi, na kama ulikuwa utembei naye basi ulifanya viashiria vyote vya kumtaka.
Amina, nimeshakwambia mimi sijawahi kutembea na Kevi. Alafu kwa nini kila mtu ananihukumu kwa hilo?
Yaani wewe unajifanya mpole sana wewe, kumbe makucha yako unayaficha.
Sawa, mimi sikulazimishi uniamini, lakini huo ni ukweli niliokuambia.
Haya, utajijua mwenyewe maana ni maisha yako. Ehe, tunaishije?
Mimi ndio hivyo, nimeshafukuzwa. Sielewi hata naanzia wapi. Yaani ndio nimekuja kuanza sifuri.
Haya, tulale. Ikifika asubuhi tutajua tunafanya kitu gani.
Wanataka niteseke, ninyanyasike.
Nasikia yangu. Unajua hewa ya Mungu Ni bora sana kuliko hizi AC za kwenye magari. Lakini anko, kuna jambo nataka kulifahamu. Unajua sisi hapa ndio mamemba hapa. Malwatani Wa kampuni.
Wa kampuni. Sawa.
Sasa kuna kitu ambacho nataka kukifahamu. Unajua siku moja unaweza ukawepo, siku nyingine wewe usiwepo, lakini sasa mimi ndio nikawa mtu wa kuweza kutoa taarifa zote. Sasa kama sijapata full data nadhani inakuwaje?
Inakuwa ni shida kidogo. Jambo lipi hilo labda anko ambalo unataka kulifahamu?
Unajua swala la wanahisa. Hapa wanahisa hapa mimi nawafahamu. Ila nasikia kuwa kuna wanahisa wengine wako nje ya nchi. Sasa nao pia ningetaka kuwafahamu.
Sasa anko, mimi nafikiri hilo swala la wanahisa ungekaa na mzee mwenyewe akakuelezea, kwa sababu sio jambo la siri. Ungemwambia tu angekupatia information zote.
Wewe ndio mzee, wewe ndio bosi ajaye. Sasa endapo kama naongea na wewe nina maana sawa naongea na mzee wako. Kwa hiyo yani funguka.
Kwa hiyo unachotaka kujua tu wanahisa wa nje, wa ndani unawafahamu?
Wa ndani nawafahamu. Najua siku zote tuko nao hapa. Wanakuja katika bodi yetu nini, lakini hawa nawajua, lakini sasa wa nje huko.
Sawa. Mimi nafikiri nao mafaili yao. Leo tukifika ofisini nitakupa majina yao wote.
Mambo si ndio hayo bwana. Basi tuondoke.
Tuondoke.
Ngoja leo niendeshe mimi.
Sio?
Ngoja niendeshe mimi.
Wewe tu. Anko bwana, bwana. Mimi leo abiria bwana.
Leo zamu yako kwa abiria.
Kwa kweli nimefurahi sana ili kuja kuonana mimi na wewe. Nimefurahi sana kwa kweli. Karibu sana.
Nashukuru mzee wangu. Nimeitikia wito.
Mimi nimekuita hapa bwana. Najua mimi na mzee Kambi au na familia ya mzee Kambi ni marafiki na pia ni ndugu. Lakini sasa mimi na kampuni na wale wana kampuni. Kwa hiyo napenda sana wafanye kazi huku na huku. Na mimi binti yangu ataolewa na Kevin, mtoto wa mzee Kambi. Kwa hiyo tumejenga uhusiano mzuri wa biashara na udugu na familia. Sasa mimi unaona kampuni yangu hii hapa.
Ndio.
Na kuona wewe unachapa kazi sana kwenye kampuni ile pale. Na mimi kuna siku nitakuhitaji.
Nashukuru sana.
Ufanye kazi kwangu vile vile. Ndio maana nikakuita hapa ili tuzungumze.
Okay, sawa mzee wangu. Nashukuru sana. Mimi nipo muda wote ule ukinihitaji napatikana. Na uliloniambia hakuna shida kabisa. Tutashirikiana, tutafanya kazi.
Vipi Kelvin? Mbona umenitoa asubuhi asubuhi sehemu kama hii? Japo umenifurahisha maana umeninunia ninavyovipendaga.
Kuna vitu mimi naona nyumbani pale kama haviko sawa. Yaani havipo kwenye utaratibu ule ambao unapaswa kuwa.
Vitu gani hivyo?
Jana usiku nilivyorudi sikumuona Loveness. Lakini sikuwa na wasiwasi wowote kwa sababu nilifikiria labda atakuwa amepumzika. Lakini asubuhi pia sio kawaida yake kukosekana jikoni. Lakini sijamuona. Muda unaenda, muda unaenda, simuoni na sijui taarifa yoyote inayoendelea. Kwa hiyo nimeona nikutoe wewe nje ya pale nyumbani ili uweze kunifahamisha kitu gani ambacho mimi sikifahamu kinaendelea pale. Na Loveness yuko wapi?
Kevin, mbona uko naye pamoja sana?
Ni kweli, rafiki yangu sana bwana Kevin. Yaani siri yangu siri yake. Siri yake siri yangu mimi. Tunashirikiana kwa mambo mengi sana. Ya kikazi na nje ya kazi. Yaani naweza nikasema ni ndugu yangu kabisa.
Kwa kweli nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu leo mpaka unamfanyia kazi Kevin, mpaka kazi yake inakuwa nzuri. Hata mimi unaweza kunifanyia hivyo hivyo.
Hilo halina shida mzee. Halina shida kabisa mzee wangu.
Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu najua na mimi kampuni yangu nataka iwe kama kina Kevin. Iwe juu na mimi, sababu zikiwa pamoja hivi kwa familia yetu itakuwa tuna enjoy, tunafurahi kabisa.
Sawa. Usijali mzee wangu, kampuni itakuwa kubwa kabisa na inaweza ikawa kubwa pia kuliko hata kina Kevin.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Eti Kevin ana nguvu gani katika ile kampuni?
Ah, yaani ukizungumzia Kevin kwenye ile kampuni ni sasa umemzungumzia boss. Yaani yeye ndo ana sauti pale. Yaani yeye pale ndo ana mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote pale.
Kwa hiyo naona mtoto wangu atafaidi sana. Ataenjoy sana mtoto wangu pale.
Kweli inaonyesha jinsi gani Loveness ni muhimu kwenye maisha yako. Lakini kwa taarifa fupi tu, Loveness amefukuzwa pale nyumbani.
Amefukuzwa? Kwa sababu gani?
Mimi nafikiri hayo maswali ungemuuliza mama yako kwa sababu mimi majibu sina.
Kendi, wewe na mama mna vitu vingi sana ambavyo mnavifanya kwa pamoja. Kile ambacho mama anakifahamu wewe unakuwa unakifahamu pia. Tafadhali naomba mniambie sababu ya kumfukuza yule binti ilikuwa ni ipi na yuko wapi kwa sasa?
Lakini Kelvin, unakumbuka nilikuuliza kama una uhusiano wowote na Loveness afu ukanikatalia?
Mimi sina mahusiano naye na ndicho nilichokujibu.
Basi nilikuwa nataka kujua hilo tu.
Sawa.
Na tazidi kuzungumza, tazidi kujuana, tukaelewana vizuri. Kwa hiyo unajua mwanzo ndo kwanza nimekukuta tuko hivi tunazungumza mimi na wewe, lakini mambo baadaye tutazungumza vizuri tu.
Ya, sawa mzee wangu. Nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana.
Basi mimi niwahi kazini nikuache.
Ai, hamna tabu. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko pamoja eh?
Hamna shida.
Halo. Mke wangu. Ile kazi tushaimaliza tayari. Na mpaka sasa hivi kashakuwa upande wetu sisi. Kama tulivyoongea mimi na wewe, sasa hivi yule kijana kashakuwa upande wetu sisi. Tuko naye pamoja.
Huna mahusiano naye? Sasa kwa nini sasa hivi unamuulizia? Unamtafuta wa kazi gani?
Hivi nyinyi mtabadilika lini lakini? Yaani mtabadilika lini?
Bwana, mimi ninachokifahamu, sababu ya kufukuzwa Loveness pale nyumbani ni kwa sababu unatembea naye. Kwa hiyo umemtafutia mtoto watu matatizo, kazi ambayo ilikuwa inamsaidia yeye maisha yake ameiacha sasa hivi.
Tutaonana baadaye sawa?
Sasa mimi narudi nyumbani. Na vipi kuhusu vinywaji?
Vinywaji nimeshalipia tayari. Na kuhusu wewe kurudi nyumbani,
Kwa hiyo huyu Loveness ndo amekunyima wewe amani ndo unaondoka?
Utachukua usafiri.
Jamani, kakangu mbona kama anachanganyikiwa, usimuelewi?
Moyo pole,
Mungu ametulia sawa.
ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote
Loveness. Loveness. We Loveness.
Abe,
Siku hizi unalala? Ndio ulivyojifunza kwenye nyumba za kitajiri eh?
ni uchovu tu. Unajua jana nimetembea sana, hivyo nilikuwa nimechoka.
Huenda ndio maana umefukuzwa eh? Kwa sababu huwezi kwenda kwenye nyumba za watu ukalala kiasi hiki.
Amina, nimekwambia jana nimetembea sana, hivyo nilikuwa nimechoka. Alafu mbona umeniamsha kibabe hivyo? Kwani tuna ugomvi?
Haya basi tuachane na hayo. Sasa nilikwambia kikucha tutafanya mazungumzo. Mazungumzo yenyewe ni haya. Hapa sasa hivi itabidi tuchangie kodi. Lakini pia katika swala la kula kila mtu anajitegemea.
Hivyo hivyo, usisahau swala la umeme na maji. Yaani namaanisha sasa hivi kila mtu atabeba msalaba wake.
Lakini Amina, si unafahamu kabisa mimi nimefukuzwa kazi. Hizo pesa mimi nazitolea wapi?
Kwani mimi nina kazi? Unajua mimi nafanya kazi gani hapa mjini? Nakuuliza wewe, unajua mimi nafanya kazi gani hapa mjini?
Sifahamu kazi unayoifanya.
Kwa kifupi mimi sina kazi mama. Lakini majukumu yote nilikuwa naibeba mwenyewe. Wewe umekuja kupata kazi hata siku moja kusema 10,000 nimpelekee ndugu yangu. La hasha, umeshindwa. Yaani ulikuwa umesahau kabisa kwamba ukifeli maisha huko hapa ndo pa kukimbilia. Sasa hivi kila mtu abebe majukumu yake.
Sawa. Utafanyaje sasa?
Utafanya hivyo kama unavyofanyaga. Na kodi yenyewe ishaisha tayari. Kwa hiyo fanya mpango. 150,000 wewe, 150,000 mimi. 300,000 kwa miezi 6.
150,000 mimi naitolea wapi Amina? Nimefanya kazi wiki 3 tu. Ina maana hujui?
Mama we, habari ndio hiyo. Upo. Sisi kulipa kodi peke yangu afu tukakaa wote. Ujinga uliofanya mwanzo na sio sasa.
Sawa, sawa, hamna shida. Lakini mimi nimelipwa 70,000. Kwenye hiyo 70,000 nitatoa 50,000.
Yaani tu 50,000, alafu 20,000 unabakisha kazi gani? Na wakati tunafahamu fika, inabidi utoe 150,000.
Amina, inabidi nibaki na hiyo 20,000 niweze kujidunduliza kibiashara chochote ili niweze kufidia hilo gap lililobaki.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke.
Mama, samahani, nilikuwa na swali nahitaji kukuuliza.
Nakusikiliza.
Hivi ni sababu gani iliyopelekea kumfukuza Loveness humu ndani?
Unaona niuliza maswali hayo kama nani? Au wewe ni nani kwa Loveness? Loveness nimemwajiri mimi. Na mimi ndiye niliyemleta hapa. Nina maamuzi muda wowote, wakati wowote kumfukuza kwa sababu wewe humlipi mshahara. Mshahara nalipa mimi.
Lakini bado sio sababu mama. Kuna muda lazima tuwe na ubinadamu. Yule binti maisha yake ni mabovu sana. Familia anayotoka sio familia nzuri. Yule hana baba, yule ni yatima. Kufanya kazi katika familia hii kwake yeye ilikuwa kama ni sehemu ya kujikomboa katika maisha yake. Sasa kwa nini unalikatisha hilo mamangu?
Jamani, dunia simama nishuke mimi. Yatima hana baba. Nataka nikuulize mwanangu Kevi, mpaka kafika umri huu sisi tulishawahi kumpelekea hata kopo la Lactogen kumlea? Si amekuja akiwa binti mkubwa hivi? Lini mchango wetu sisi kwamba tulishawahi kupeleka hata unga wa ulezi? Sasa amekuwa binti, tumeamua tumchukue afanye kazi kwetu. Wewe si mpenzi wako? Kamhudumie huko kwao.
Na mimi nilijua mama, nilijua sababu ni hiyo. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Loveness. Kwani mnamuonea binti wa watu mama? Kwani mnamhukumu kwa vitu ambavyo hajawahi kuvifanya?
Sijui nikueleweshe vipi upate kunielewa. Wewe ni mtoto wangu. Natamani hata siku nijisikie fahari umenunua hata kitambaa cha kufuta jasho hivi. Mamako mimi nikajivunia kwamba sasa mwanangu ana uwezo wa kuninunulia chochote kama kumbukumbu katika maisha yangu. Hata ile bangili hujawahi. Lakini ulijitoa kwa ajili ya Loveness, ukamnunulia mkufu tena wa bei. Hujui kama huyu binti alikuwa anaharibu mahusiano yako na yule mtoto wa watu?
Mahusiano gani mama unayozungumzia? Mimi Loveness kwangu nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu tu. Namuona kama nini mtu tu kama kwenye familia yetu mama.
Sawa. Huyo mtu kama Mtu katika familia yako kwa unapajua wewe hapa, ukipata muda nenda, mtamalizana huko huko. Hapa kwangu sitaki kumuona hata kidogo. Nimemaliza. Na siku niongee jambo moja tu, tafikiri nimepata shida kukuleta duniani nipumzike, lakini bado tu niongee na wewe tu kila siku. Sasa hiyo raha ya kuzaa ni nini? Kama unaongea na mwanao wa pekee wa kiume alafu akusikilizi. Ah, bwana wewe, ifike mwisho, sitaki.
Kevin, nisamehe kusubirisha.
Usijali, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi niko poa.
Niambie.
Amina, kuna mambo kidogo yametokea pale nyumbani kwetu, lakini mimi sikuwepo, hivyo sikuweza kufahamu chochote kinachoendelea. Baada ya kurudi nyumbani na kuulizia, ndo naambiwa ni kitu gani kilichotokea. Loveness yupo kwako?
Hayupo. Kwani uko nyumbani hayupo?
Nyumbani hayupo. Mama yangu amemfukuza kazi. Na kwa bahati mbaya unajua Loveness si mwana. Natamani tu nionane naye nijue sababu ya yeye kufukuzwa ni ipi. Lakini pia nione kama kuna sehemu yoyote naweza kumsaidia niweze kumsaidia.
Hapana, hata sifahamu alipo kiukweli.
Basi sawa. Ni hilo tu ndilo lilonileta kwako. Sina lingine.
Lakini Kelvin, mimi nahisi Loveness itakuwa karudi kwa bwana wake.
Bwana wake yupi huyo? Na mbona sikuwahi kusikia chochote kuhusu hilo jambo?
Kelvin, Loveness ana bwana wake, tena wanapendana sana. Na hata kuja kufanya kazi kwenu lengo lake apate hela wakapange.
Sawa, sawa. Mimi nahitaji kuonana na Loveness. Sawa, nijue tu kama yuko salama basi, hilo ndo linatosha kwangu.
Sasa utamwanaje mtu kaenda kwa bwana wake? Au nataka umtafutie mwenzako matatizo aacho?
Wewe una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, mimi nina uhakika kwa sababu bwana wake namjua na najua jinsi wanavyopendana.
Amina, lakini mbona hukuwahi kuniambia kabla hayo maneno? Kwa nini unaniambia leo? Na je, nitakuaminije?
Hukuwahi kuniuliza, ndio maana sikuwahi kuambia. Ila uamini, usiamini, hiyo ni juu yako.
Okay, sawa. Tutawasiliana.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri. Vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea, hali yangu Siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu.